Soma Zaburi mara mbili ndo tamati, wamekata tamaa ya kumwona mama tena, wanakumbuka sauti ya baba mwaka jana aliposema, e wanangu, mimi sitopona tena. Wanalia machozi waliobakiza jana, wakikumbuka ndugu mali walivyogawana. Kwa hasira wanahisi hawana thamani tena, wanasema bora kufa kuliko kuishi sana. Wangependa kusoma ila ada zijatimie, wameshafukuzwa shule, wako chimbo wanalia, hawana rafiki, Mungu ndo rafiki, ndugu wanafiki, mambo ya kisanda, wanaweza saidia jeneza na sanda, washasahau kulala juu ya vitanda, sauti za mbu wa usiku kwao ndo vinanda. Yo, naitwa Kala Jeremiah, imara kwenye himaya, ngumi moja hauna taya, una expire, unaangalia Global TV Online. Yo.
Ndoto za kuwa madokta, tuna ndoto za kuwa mapilot, tuna ndoto nyingi za maisha, tuwezeshwe, tunaweza.
Zest is on this beat.
Hii ni kama kumbukumbu ya Torati, washasoma Zaburi mara mbili ndo tamati, wamekata tamaa ya kumwona mama tena, wanakumbuka sauti ya baba mwaka jana aliposema, e wanangu, mimi sitopona tena. Wanalia machozi waliobakiza jana, wakikumbuka ndugu mali walivyogawana. Kwa hasira wanahisi hawana thamani tena, wanasema bora kufa kuliko kuishi sana. Idea nilipata mwaka 2013 na nilikuwa nataka tu nifanye jambo kuhusiana na watoto yatima. Nimekuwa nikiimba nikigusia tu mstari mmoja kwenye nyimbo zangu kuhusu watoto yatima labda na wajane na vitu kama hivyo. Nikaona sana nataka kufanya wimbo special kwa ajili ya watoto yatima. So nikarekodi, nikaandika wimbo, sasa nikawa natafuta mtoto wa kuimba naye, nikawa nakosa mtoto atakaye fit, lakini siku moja nilikuwa naangalia TV nikajikuta nimemwona Miriam Chirwa kwenye TV. So nikaingia YouTube pia nikaanza kumwangalia zaidi, kuangalia kazi zake zaidi. Baadaye nikaanza kutafuta namba ya baba yake ya simu, nikaipata kama baada ya wiki moja hivi. So nikamweleza baba yake, mimi fulani nataka kufanya kazi na mwanao, akapenda, akafurahi sana. So tukafanya process za kumchukua mtoto shuleni, tukaenda naye studio, tukaenda tukarekodi wimbo. Lakini wimbo sasa ukawa producer anatuchelewesha kutupa, anatuchelewesha kutupa. Mwisho wa siku ule wimbo ukawa umempotea. Sasa changamoto ikaja kwamba mimi sikumbuki shairi afu sikumbuki daftari liko wapi. Sasa niliandika kwenye daftari afu nilikuwa nasoma huku wakati naimba. Kwa hiyo nikawa nimekata tamaa kabisa na huo wimbo. Umepotea studio na mimi mwenyewe sikumbuki chochote. Daftari lenyewe silioni liko wapi. Kwa hiyo imekuja 2016 nikabahatika kupata mtoto. Sasa nilipopata mtoto, kila nikiwa na mtoto wangu na ukumbuko wa wimbo, kwa sababu ni wimbo unahusu watoto, afu mimi pia na mtoto kwa sasa. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana kwamba wimbo ndo ningeutoa kwa sasa, ningeufanya kama mwanangu ndo anaongea kuwatetea watoto wenzake ambao wanaishi kwenye changamoto ambazo nimezitaja kwenye wimbo. Kwa hiyo sasa nilikuwa natafuta daftari, tafuta daftari, kulipata ikawa shida sana. Lakini siku moja nilikuwa natafuta kitu kingine tu tofauti, nikajikuta nimeliona ile daftari, basi nikalichukua, nikaanza kuedit edit vitu, nikaanza tena process za kumtafuta Miriam. Bahati mbaya Miriam kwa muda huo alikuwa yuko shuleni, yuko boarding. Nikampigia baba yake akasema haina jinsi nyingine yoyote zaidi ya kusubiri mpaka afunge shule. Kwa hiyo ndio maana unaona mwaka nimekaa kimya kwa muda mrefu, kwa sababu nilikuwa namsubiri yule mtoto, kwa sababu sikutaka kutoa wimbo mwingine zaidi ya yule. So historia ya huu wimbo iko hivyo.
Tuna ndoto nyingi za maisha, tuwezeshwe, tunaweza. Tuna ndoto za kuwa madokta, tuna ndoto za kuwa mapilot, tuna ndoto nyingi za maisha, tuwezeshwe, tunaweza.
Actually mimi mziki wangu wote ni wa jamii. Niliamua kufanya mziki wa jamii tokea ninaingia kwenye mziki. Sikuingia kwenye mziki kama msanii. Niliingia kwenye mziki kama mtu ambaye anataka kusaidia jamii yake jambo fulani. Kwa hiyo yani vitu vyote ambavyo nimeviimba ni vitu ambavyo nimevifanyia research. Kiukweli watoto yatima wana changamoto sehemu zote. Watoto wanaoishi kwenye vituo vya watoto yatima wanachokipata ambacho wanahakika nacho ni kula, kulala na kwenda shule. Lakini kama mtoto anahitaji zaidi ya hivi, hivi ni vidogo sana kwa mtoto. Ili mtoto aitwe mtoto na awe mtoto kweli na akili yake iuwaze kama mtoto, kuna vitu vya ziada vingi sana ambavyo wanatakiwa vipatikane. Kwa hiyo wanavyovipata ni hivi tu, ina maana bado changamoto ziko pale pale. Umeelewa? Na kwa ujumla wao ni kama wamesahaulika kwa mtazamo wangu mimi. Mashirika yanayojihusisha na watoto yatima yako mbali nao. Yanafanya kazi ofisini, yanafanya kazi kwenye karatasi, kwenye kompyuta na kwenye kiyoyozi. Mimi toka nianze muziki sijawahi kusikia hata tamasha moja la watu kuhamasisha kuhusu watoto yatima. Nimeshashiriki kwenye matamasha ya ukimwi, nimeshashiriki kwenye matamasha sijui ya rushwa, sijui matamasha ya nini. Sijasikia tamasha linalohusu watoto yatima. Kwa maana hiyo, watu wanaohusika kwenye mashirika ambayo yanahusika na watoto yatima Nadhani wanatakiwa kufanya jambo, wanatakiwa sasa kutoka nje ya ofisi zao na kuufikisha zaidi huu ujumbe, ili watu, unajua kuna watu wengine wanahitaji tu kukumbushwa kwamba kuna watoto yatima hawana baba, hawana mama, hawana mjomba, ili watimize ndoto zao wanahitaji mimi, wewe na mwingine kuhakikisha kwamba wametimiza ndoto zao, kwa sababu uyatima wa mtoto yatima haumbadilishi mfumo wake wa kufikiri, haumbadilishi mfumo wake wa kimwili, anaendelea kuwa mtoto yule yule kama aliyeumbwa na Mungu kwa ajili ya kuja kufanya kitu fulani. Kama aliumbwa kuja kuwa waziri mkuu, atakuwa tu waziri mkuu, lakini hawezi kuwa waziri mkuu bila kupanda ngazi za kuelekea kuwa waziri mkuu. Nani anampandisha hizi ngazi? Kwa maana ya kwamba hizi hapa ili asome vizuri, aandaliwe vizuri, ni mimi, wewe na mtu mwingine. Kwa mimi nimefanya kazi yangu kwa ajili ya kuikumbusha jamii, na natamani sana mashirika ambayo yanahusika na watoto yatima na yenyewe yaweke nguvu hapa sasa, yaendelee, na serikali kwa ujumla na mtu mmoja mmoja kwa ujumla wake, ili ujumbe uendelee kufika zaidi kwa jamii. Wazazi wao walishawazika, wanaumia, wanaishi kama ndege, kula kwao kwa mashaka, wanafanyishwa kazi ngumu chini ya miaka, wakiosha vioo gari wanasingizwa vibaka. Nani azitimize ndoto zao leo leo? Wanaoota kuwa wanajeshi wenye vyeo.